Wadau hao wa mchezo wa drafti wametoa kauli hiyo wilayani Sengerema mkoani Mwanza wakati wa mashindano yaliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu, ambayo yamewashirikisha wadau wa mchezo huo ndani na nje ya nchi.
Niombe kwenye mikono husika labda ya serikali kupitia mashindano haya basi waone kwamba kuna tija ya kukuza mchezo wetu, pia tupate shirikisho. Katika shirikisho hilo litakuwa linatusapoti kama ikitokea mashindano kama sasa hivi kuna mashindano South Africa, ina maana serikali washike mabingwa mikono, twende tukapeperusha bendera ya nchi yetu.
Mwaka kesho kwenye mashindano ya Afrika ninaiomba serikali yetu sasa kwa kutambua uwezo wetu itutume, itusapoti kwa kila kitu, itutume twende tukawakilisha taifa letu, tubebe bendera ya taifa letu, twende Afrika Kusini tukabebe na lile kombe tuje nalo hadi bungeni.
Okete zimekuwa okay, kete sio ngumu sana, nile tu niliteleza nikapoteza mechi moja. Unajua kupoteza mechi moja katika tournament wewe unaweza ukarushwa mbali sana. Sasa kupoteza huwa si vizuri, natakana unajaribu na hata kama ni draw, draw ni vizuri, maanake draw mnagawa point pale. Unajua ukipoteza unawekewa sufuri. Sasa wange inaharibu kabisa ile.
Mwandaaji wa mchezo huo Hamisi Tabasamu amesema mchezo huo wa drafti nao upewe heshima kama michezo mingine ili kuhakikisha mchezo huo unakuwa hapa nchini.
Tunaiomba serikali kama wenzetu wa Kenya wanasafirisha mpaka Ujerumani kwenye mashindano ya dunia, wawasafirisha wa Tanzania. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anapenda michezo, anasapoti mchezo wa mpira wa miguu. Leo Tanzania imekuwa kwa goli moja milioni 5, sio mchezo, watu wanakaza mpira, umekuwa hali ya juu. Na kwenye draft mama yetu Samia Suluhu Hassan atoe zawadi. Huu ushindi uliofanyika hapa, haya ni mashindano nimeyapa heshima, ni mashindano ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutokana na hali hiyo ni mashindano ya Tanzania, lakini imefanyikia Sengerema.
Washindi wa mchezo huo wamekabidhiwa pesa taslim, ambapo mshindi wa kwanza ambaye ni Mwanzilo ameondoka na kitita cha shilingi 500,000 akitokea huko mkoani Shinyanga. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.